Inaitwa chotara na ilianziaje mpaka kukawa na kuku wa asili chotara na kuku wa kisasa? Chotara ametokana na nini?
Ametokana na vitu viwili vikubwa, kwa maana ya kwamba cha kwanza kibiashara, yani lengo la kibiashara lilipelekea chotara akatokea. Lakini lengo la pili ni la mazingira, la kimazingira, kwamba tumeona kwamba ufugaji wa kuku upo katika maeneo mawili, maeneo yale ambayo kuna mazingira makubwa ambayo tunasema kijijini. Vijijini tumekuwa tunaona ufugaji, lakini sasa vijijini kukawa kuna ufugaji wa kuku wa asili, kuku wa kienyeji.
Ndio.
Hao ndio kuku ambao wamekuwa wanafugwa sana.
Ndio.
Lakini sasa shida ya kuku wa asili kama tulivyokuwa tumeangalia kwa kipindi kilichopita kwamba ukuaji wao uko polepole sana. Na kwa sababu ukuaji uko polepole, tukija kwenye ile lengo la pili la kibiashara lazima litasumbua. Unajua biashara ni kitu ambacho kinahitaji mzunguko.
Ndio.
Lakini tukaangalia ufugaji mwingine upo mjini. Maanake tayari kama kuku asili wanahitaji eneo kubwa, maanake mjini itakuwa ngumu. Na itakuwa ngumu maanake sasa lazima watu waingie kwenye kufuga kuku wale wa kisasa. Tunaita pure layers. Wale ambao ni pure layers au tunaita broilers. Broilers ni kuku wa kisasa wa wanyama. Alafu pure layers ni kuku wa kisasa wa mayai. Sasa tayari hapo tutafute kitu ambacho kitavuta mjini, kitavuta kijijini. Umeona kilichotokea hapo watu wanavyofikiri. Sasa tunatafutaje kitu kitakachovuta mjini, kitavuta kijijini? Akaletwa kuku ambaye atakuwa na asili ya kijijini na asili ya mjini. Sasa kilichotokea ni kwamba huyu kuku wa chotara kwa lugha nyingine wanamuita commercial chicken, commercial breed, yani ni breed fulani ya kibiashara ambayo inaweza kumfaa mtu wa nje ya mji na inaweza kumfaa mtu wa ndani ya mji. Sasa itamfaaje mtu wa nje ya mji? Ana uwezo wa kumfuga kwa njia ya asili. Yaani kuku huyu wa chotara ana uwezo wa kujitafutia chakula kwenye mazingira ambayo utamweka. Na ukimfuga pia katika eneo la mji, maanake utamfungia ndani. Licha ya kwamba utamlisha, utampa chakula, utampa maji, utampa huduma mbalimbali, bado ana uwezo wa kuletea faida kana kwamba yaani kulingana na gharama utakazozitumia bado anaweza kukuletea faida.
Ndio.
Kwa dhana hizo mbili, kwamba dhana ya kibiashara, huyu kuku ana uwezo akatupatia biashara. Kwa sababu sasa chotara, kuku wa chotara anataga mayai 150 mpaka 240 kwa mwaka. Inategemea sana aina gani ya breed, kwa sababu pia hapa kwenye kundi la kuku wa chotara wako aina nyingi kulingana na jinsi ambavyo huyu kuku ametengenezwa, ile tunasema jini yake, yani ile asili yake jinsi ilivyotengenezwa. Kwa sababu kuna kuku wa chotara ambao unajikuta kwamba wamewekeza kipaumbele zaidi katika mayai, na kuna kuku wa chotara ambao wamewekeza zaidi kipaumbele katika nyama. Lakini kuna kuku wa chotara unakuta wako 50-50, kwamba yeye anaweza kukupa mayai pia anaweza kukupatia nyama kwa kiasi fulani ambacho kinatakiwa. Kwa sasa unajikuta kwamba asili ya chotara ilikuja kwa dhana ya kimazingira kwamba tukitaka tufuge kuku kijijini au nje ya mji, tukiwa na eneo kubwa tunaweza kufuga kuku asili. Lakini tukitaka kufuga kuku asili ndani ya mji itasumbua kwa sababu eneo ni dogo. Kwa tumlete kuku ambaye atafaa huku, atafaa upande huku. Kwa hiyo ndio jinsi ilivyotokea.